Naye kinara wa ODM Raila Odinga sasa anasema hakuweza kufika katika uwanja wa Kamukunji kwa maadhimisho ya Saba Saba kwa kuwa polisi walikuwa wameweka vizuizi barabarani na kuzuia watu. Badala yake Raila aliamua kufanya kikao na wanahabari katika hoteli ya Serena hapa Nairobi, akisema ukumbusho wa Saba Saba haukwenda ilivyotarajiwa. Raila sasa akitaka mazungumzo ya vizazi tofauti nchini ili kutatua masuala yanayoibuliwa na Gen Z.
Akihutubia wanahabari baada ya kukosa kuhudhuria maadhimisho ya 35 ya Saba Saba katika uwanja wa Kamukunji jijini Nairobi, Raila Odinga alieleza sababu za hafla hiyo kutofanyika kama ilivyopangwa.
I was going to go to Kamukunji to join other Kenyans in commemorating this very important day. Unfortunately, as you all know, circumstances, today the roadblocks all over town, which has made it difficult for people.
Kinara huyo wa ODM akisema kwamba japo kupatikana kwa demokrasia kupitia maandamano ya Saba Saba mwaka 1990 kulipigwa jeki na kupatikana kwa katiba mpya mwaka 2010, bado kuna changamoto kama vile utendakazi wa idara ya polisi.
Your rogue police force that shoots people with impunity. And this is a force that we inherited from the colonialists. It has not been reformed to become a people's defender, a people's servant.
Kufuatia changamoto zilizopo, Odinga amependekeza kufanyika kwa mazungumzo yatakayowaleta pamoja washiriki kutoka vizazi tofauti ili kutatua maswala yanayoibuliwa na vijana wa Gen Z.
Such a national conclave must have a clear terms of reference and be populated and helmed by the most serious and sober minds in our nation. The proceeds of the national dialogue be subjected to a referendum.
Awali, ghasia zilishuhudiwa katika eneo la Kamukunji pale makundi mawili yaliyowajumuisha wafanyabiashara waliokuwa wakilinda mali yao na waandamanaji yalipokabiliana. Polisi walitumia vitoa machozi kutawanya umati huo ambao ulifunga baadhi ya barabara za kuelekea katika uwanja wa Kamukunji. Ingawa makala ya 35 ya Saba Saba hayakuhudhuriwa na umati mkubwa kama ulivyotarajiwa awali, kinara wa ODM Raila Odinga anataka Wakenya waendelee kuenzi siku hiyo, hasa kwa kuwakumbuka wale waliokuwa katika mstari wa mbele wa kupigania demokrasia nchini. Seth Olale, runinga ya Citizen katika kaunti ya Nairobi.
Na kwingineko, wafanyabiashara katika